Habari ya Yanga
Nini unasema?
Yote amezungumza habari za TFF.
Tuzungumzie mpira wa leo. Hizo zingine siasa tu.
Sasa ninachosema mimi, sasa nizungumze jinsi ilivyo. Habari tatizo la Tanzania Simba na Yanga.
Achana na habari za Manara.
Kwa sababu tulishakuwa na habari kwamba Manara anasema kwamba wachezaji wa Simba ni wengi kuliko wa Yanga. Unaona tatizo hapo? Manara mwenyewe huyo kazungumza juzi. Sasa tatizo kwamba Simba na Yanga timu taifa ndio inamalizika. Mimi maoni yangu timu taifa itakuwa hivi hivi kutokana nini? Hamasa hakuna. Sio bwana? Hakuna hamasa, uongozi wa juu. Umesikia bwana? Hiyo tatizo na benchi ya ufundi ibadilishwe. Benchi la ufundi bovu. Hata fundi benchi la ufundi halijakamilika bovu, litimuliwe, tafuta benchi lingine. Kwenda Uganda timu benchi lingine.
Zungumzia benchi la ufundi, unazungumzia na kocha mkuu pia.
Hatujui bado hatujui. Nianza. Somalia. Ile mbili tumepiga piga tu. Moja na Somalia tumeona mwenyewe mechi. Sasa na Uganda marudio imetoka mechi ya kwanza. Sisi tunachosema kwamba Uganda hii mara sita inaenda. Kwa namna jinsi Uganda ilivyo inakuwa mara ya sita. Hii mara tano. Wakitaka kwenda safari watu mara tano, mara ya tisa. Lakini tatizo Simba ndio tatizo. Tatizo hamasa ya uongozi wa juu hakuna. Niambia hivi, hiyo TFF ukae na viongozi wa Simba na wa Yanga wawe juu kwa kamati.
Kwa namna ambavyo utazungumzia swala la hamasa, mzee wangu. Sasa ni wapi ambapo unadhani wanapaswa kuboresha zaidi ili hamasa irejee kwa Watanzania?
Hamasa iende kwa TFF yenyewe, iende kwa watu wa kawaida kama vile vilabu. Hii hamasisha kama Rais Kikwete alihamasisha watu wote. Sasa TFF imebaki tu. Tunataka sisi hamasa ije. TFF ije kwa wanachama na timu iite walengwa, iweke kamati. Alikuwa baba Mengi, kamati ya Mengi, Azim Dewji, kimataifa alikuwa mzuri. Kulikuwa na kamati maalum hapa, wewe unakumbuka? Mengi alikuwa katika kamati ya timu taifa. Azim Dewji timu taifa. Timu ilikuwa vizuri, ili sasa ile alipo. Lazima waweke watu maalum, waweke pale timu taifa vizuri.
Tumekuwa na wahamasishaji binafsi ambao wamekuwa wakifanya kazi hizo. Wewe unadhani kama shirikisho wanapaswa kutolea nguvu zaidi kutafuta nani?
Ni kweli, ni kweli. Yako yani ni hivi, yani katika vilabu na katika wilaya. Bwana, waweke maalum, wazungumze, waombe kwamba tunataka tupate hamasa, tushirikiane, washirikiane na watu kama sisi watu wa chini, wahamasishe kama sisi tunahamasisha. Kwa hiyo wafanye hilo, lakini nachosema mimi bado na tatizo benchi la ufundi. Hata waandishi wa habari juzi walizungumza, wachambuzi jana nimesikiliza, benchi la ufundi bado.